أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Mungu kwenye Qur'ani atuambia, fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Mwenyezi Mungu aapa na nyota zile ambazo zimetulia, zile ambazo hazitembei, zimekaa pahali pake. Aapa na hizo nyota. Na mara nyingi mtu akiapa huwa atia uzito juu ya kile ambacho ataka kukizungumzia. Kama labda maneno yake haamini, basi huapa ili uamini kile ambacho atakwambia baada ya kiapo, ili kuonyesha kwamba kuna ukweli juu ya kile ambacho atakwambia juu ya kile kiapo. Lakini wakati mwingine pia tunaapa ili mtu apate kusikiliza kwa makini sana. Kwa hiyo kiapo peke yake tatuonyesha kwamba ile jambo ambalo tunaambiwa ni la ukweli, na pia ataka tusikilize kwa makini sana. Waarabu zamani walikuwa wakiapa na vitu, mfano labda aweza kuapa na hapa na kijiji chetu, lakini akiapa na kijiji chetu huwa amaanisha kwamba ataka azungumze kitu ambacho chahusiana na kile kijiji ambacho wanakaa. Kwa hiyo awambia vile kwa ajili ya kusikiliza kwa makini sana juu ya kile ambacho ataka kuwaambia. Au wakati mwingine husema labda naapa kwa kesho asubuhi, ina maana watu wasikiliza kwa makini sana, kuna kitu ambacho atawaambia ambacho kitatokea kesho asubuhi. Na neno waka ni labda kitu kudondoka halafu kikaa pahali pake ikawa hakitembei. Kwa hiyo Mungu asema fala uqsimu bimawaqi nujum, hapa na zile nyota ambazo hazitembei zimekaa pahali pake. Na Waarabu zamani ilikuwa wana vitu vichache sana ambavyo waviona wanavutika navyo. Alikuwa akitoka mwake, basi anachoona ni mchanga, kama ni mti labda anauona kwa mbali sana, kwa sababu sehemu kubwa ya nchi za Kiarabu ni jangwa. Kwa hiyo ilikuwa kitu ambacho wanavutika nacho sana ilikuwa ni nyota, na walikuwa wanatamani usiku uingie ili wapate waangalie nyota vile mbingu ya dunia Mwenyezi Mungu ambavyo kaipamba. Na ilikuwa safari zao walikuwa wakifanya muda wa usiku, kwa sababu mchana ilikuwa ni jua kali. Kwa hiyo usiku ilikuwa jua kidogo afadhali kwa kutembea safari. Na wakitembea safari zao ilikuwa wakitegemea nyota, kwamba direction zao, ule mwelekeo wapi wanakwenda, basi walikuwa wakizifata zile nyota, na walikuwa wakivutika nazo sana sana.
Na walikuwa watamani kwamba ungie usiku wapate wakiziangalia zilivyo nyingi na zinavyovutia, na walikuwa katika nyimbo zao basi ilikuwa wakiziimbia nyota. Wale ambao ni mashairi basi walikuwa wakitunga mashairi juu ya nyota. Kwa hiyo Waarabu walipokisikia neno nyota, kwanza ilikuwa kwenye akili yao wanawaza kwanza ni muda wa usiku, muda ambao kuna kiza. Lakini pia walikuwa wakiwaza kusafiri, kwa sababu wao ndio muda ambao wakiutumia kwa ajili ya safari, muda wa usiku. Lakini pia ilikuwa wakiona kwamba kuna kiapo, ilikuwa wanasikiliza kwa makini sana kitu gani kitafata baada ya kiapo. Lakini Mwenyezi Mungu baada ya kutuambia fala uqsimu bimawaqi nujum, aapa kwa zile nyota zilizotulia ambazo hazitembei, basi akasema wa innahu lakasamun law ta'lamuna adhim, na hilo ni jambo kubwa sana nililoliapia, laiti mwingejua. Na hakuna sehemu Mungu kafanya kama hivi isipokuwa hapa kwenye Qur'an. Hakusema labda kuwapa na kitu halafu akasisitiza kile ambacho kakiapia. Mungu hakusema mfano labda wal asr halafu akasema wa innahu lakasamun law ta'lamuna adhim, kwamba ni jambo kubwa sana liloliapia. Hapana, wal asr halafu kafata kile ambacho amekiapia. Au labda wa shamsi halafu akusema kwamba labda wa innahu lakasamun law ta'lamuna adhim, kwamba hakika ni jambo zito sana ile ambalo nimeliapia. Hakusema hivyo isipokuwa hapa tu kwenye Qur'ani. Na baada ya hapo kwamba kama ilikuwa twasikiliza kwa makini pakiapwa, basi kama pakiapwa twasikiliza kwa makini, basi hapa takiwa tusikilize kwa makini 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 zaidi, kwa sababu kaapa halafu kaonyesha msisitizo juu ya kile ambacho kakiapia. Atuambia baada ya kuonyesha msisitizo, atuambia innahu la Qur'anun karim, kwamba hakika hii ni Qur'ani takatifu. Kwamba ile kutaka kwamba tumsikilize kwa makini, kumbe atuambia hakika hii ni Qur'ani takatifu. Na tulitegemea labda kabla ya kuteremka Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, Mungu alikuwa aanze na aya hizi kwamba atueleze kwamba Qur'ani ni nini na ina ukubwa gani, halafu maana yake ndio ianze Ikra. Au tulitegemea kwamba ukifungua masafu baada kabla maana yake alhamdulillahi rabbil alamin, ulikuwa Mungu aanze fala uqsimu bimawaqi nujum, alikuwa aanze na aya hizi. Lakini wasoma Qur'ani mpaka ushafika kwenye sura ya 56, mwishoni kabisa Mungu ndo anakuambia fala uqsimu bimawaqi nujum, kwamba kama ile Qur'ani haikueleza tena upya kwamba hii ni Qur'ani takatifu. Na mimi na wewe tumo katika kiza katika maisha yetu, tumo katika kiza, na mwanga peke yake tulionao basi ni hii Qur'ani. Kama vile ambavyo ilikuwa ni usiku na mwanga peke yake ilikuwa ni nyota, basi mimi na wewe katika maisha yetu tumo katika kiza, na kiza peke yake, maana mwanga peke yake ambao utatutoa katika kiza tulichonacho basi ni hii Qur'ani. Na mimi na wewe ni wasafiri, mimi na wewe ni wasafiri na tumo katika kiza, na kujua direction, wapi tuelekea, yani wapi tuatoka, wapi tulipo sasa hivi na wapi tuelekea. Pahali peke yake ambapo tutajua basi ni kuelekea katika Qur'ani. Na kama vile ambavyo labda mbingu ya dunia tuiona imevutika kutokana na nyota na tunaona kwamba nyota ni nzuri sana, basi ni vile vile ambavyo tukikaa tukiangalia Qur'an, basi hakuna kitu ambacho ni kizuri na bora na chenye kuvutia kama vile ambavyo ni Qur'an. Kwa mimi na wewe lazima tuchague rafiki wetu hapa duniani ambaye rafiki huyo atakwenda kutusaidia kaburini kwetu na siku ya Kiyama. Na hakuna rafiki bora kabisa kumchagua kama kuichagua Qur'ani. Waarabu wasema aljaru kabla dar, kwamba ukitaka kwenda kuhamia pahali kwanza wachagua jirani, halafu ndo enda hamia pale pahali. Kwa na mimi na wewe tumo kwenye safari, na kumchagua kufuatana naye kwenye safari hii tulionayo, basi wa kufuatana naye ni Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu atuambia la yamassuhu illa almutahharun, haiguswi isipokuwa kwa wale waliotohara, kwamba kile kitabu cha Qur'an original copy iliyopo katika Lauhi Mahfudh, basi ambayo wanaigusa ni malaika peke yake, wale ambao wametoharika. Mimi na wewe tumepata kopi yake, twaishika, tunasoma, maanake tujione kwamba tuna thamani kiasi gani ya kupata Qur'ani. Na pia maanake tujiulize, wapi yatoka? Ni maneno ya nani? Wapi yatoka? Nani ambaye kaichukua? Na nani ambaye kaletewa? Kwamba ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatoka kwake, yatoka kwenye arshi, na yametembea kutoka kwenye arshi mpaka kwa kiumbe aliye bora kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliyeyabeba maneno haya ni malaika aliye mkubwa ambaye ni Jibril alayhi salam. Kwa unaposikiliza Qur'ani au unapokamata Qur'ani usione kwamba labda ni kitu ambacho ni rahisi, hakina thamani yoyote, na kina thamani ambayo ni kubwa kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atamwambia Mwenyezi Mungu, atatusemea mimi nayo, atuambia inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, kwamba watu wangu wameitupa Qur'ani, kwamba mimi nawe hatujaonyesha thamani ya Qur'ani, hatuna muda na Qur'ani kuisoma, kuihifadhi na kuifanyia kazi. Na Mwenyezi Mungu atuzungumza kwa ukali kabisa kwenye Qur'ani, atuambia fastamiu lahu wa ansitu, kwamba sikilize, nyamazeni na musikilize. Kama ni mwalimu darasani akikwambia kwamba nyamaza nasikiliza, hazungumzi kwa upole, huwa kuzungumza kwa hasira ukiona kwamba azungumza. Ni vile vile kwamba Qur'ani ikiwa manake yasomwa, basi wewe watakiwa uisikilize kwa makini kabisa na watakiwa unyamaze. Ansata ni mmoja anapozungumza, basi mwingine lazima anyamaze ili aweze kusikiliza kile ambacho chasemwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia kwamba ikizungumza Qur'ani hatakiwi mwingine yoyote kabisa kusema isipokuwa azungumze yeye peke yake. Tunakuomba Allah tujalie mema tuweze kuyafuata na mabaya tuweze kuyaepuka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu Islam, ili ujue thamani ya Qur'ani, kuna bwana mmoja akatoa mfano asema, ni mfano labda umetoka wewe na rafiki zako watano, mumechukua boti, mmekwenda mpaka kwenye bahari, katikati ya bahari, halafu mmeweka boti, mmezamia chini ya bahari, na kila mmoja akachukua thamani ya kilichopo kwenye chini ya bahari akateremka nacho juu. Na mkishafika juu, kila mmoja akamwonyesha thamani mwenzake, akamwambia bahari ni nzuri sana, waona ambacho nimepata. Na mwingine akapata kingine, akamwambia bahari ni nzuri sana na maajabu, waona nilichopata mie. Na mwingine ameonyesha mwingine kwamba na mimi nimepata kingine, bahari ni maajabu sana sababu ya hichi. Na ndio hivyo ambavyo ilivyo Qur'an. Qur'ani ni mfano wa bahari. Wacha Qur'ani nzima, aya moja basi ni mfano wa bahari, na tutakiwa mimi na wewe tuogelee ndani yake, tutatakiwa tuzamie ndani yake. Ile ya moja tuone ni bahari, tuzamie ndani yake, tuogelee ndani yake, maanake tupate mazuri ya ile ndani ya aya moja. Aliyesoma tajwidi atakwambia hakuna utamu wa Qur'ani isipokuwa manake kwenye tajwidi, asikia raha kwa tajwidi. Na aliyesoma tafsiri akwambia hujaona raha kama hujasoma tafsiri ya Qur'ani. Na wengine aliyefanya tadabbur akwambia manake hakuna uzuri manake na ladha ya Qur'ani waipata kama manake usome ufanye tadabbur. Na aliyesoma mfano history atakwambia Qur'ani yazungumza historia tupu. Aliyesoma science atakwambia bwana Qur'ani ni science tupu. Kila mmoja manake atakwambia kutokana na ile akili yake alivyoshibisha, basi afahamu Qur'ani kwa mujibu wa vile akili yake ambavyo keshibisha. Khalid bin Walid huyo alikuwa ni jemedari wa kivita, alikuwa akisoma Qur'ani akilia akimwambia Mwenyezi Mungu nisamehe, sina muda wa kusoma Qur'ani kwa sababu ya jihadi. Hana muda wa kusoma Qur'ani kwa sababu ya jihadi. Mimi na wewe hatuna muda wa kusoma Qur'ani kwa sababu gani? Maana lazima tujiulize kwamba ni sababu gani ambayo yatufanya ndo hatuithamini Qur'ani, hatuna muda na Qur'ani. Ikiwa Khalid bin Walid sababu yake ni kwamba sababu ya vita, kupigana jihadi, ndo hapati kushika, hapati kusoma Qur'ani. Hebu chukulia mfano, labda nyumbani kwako upate rafiki yako ambaye ajua Kiswahili kidogo, lakini lugha yake hasa ni Spanish, mfano labda, na akae na wewe kwa muda wiki moja. Baada ya kuondoka kutumie barua, lakini barua kwa sababu Kiswahili hajui vizuri, akaandika kwa lugha yake mwenyewe, lugha ya Kispanish. Siku ukiipata barua na hufahamu wewe Kispanish, lugha ambayo unajua ni Kiswahili, ukaja ukasikia kwamba Pemba hii mfano labda Anayejua lugha ya Kispanish ni mmoja tu, na mfano labda anakaa mkoani, wewe upo Konde, basi lazima utatafuta nauli ya kwenda kumfika huyo mtu na utatenga muda wako wa kwenda kumfika huyo mtu ili tu upate ujue rafiki yako kakuandikia nini kwenye ile barua ambayo kakuletea, ili ujue rafiki yako kakuambia kitu gani kwenye ile barua ambayo kakuletea, kwa sababu Spanish ni lugha ambayo we hufahamu na Qur'ani ni lugha ya Kiarabu. Mimi na wewe tumechukua juhudi gani kufahamu lugha ya Kiarabu? Tumechukua juhudi gani ya kufahamu Qur'an? Ikiwa maneno labda ya rafiki yako tu una hamu kutaka kujua, je, maneno yale ambayo ni ya Muumba wetu, na ndo itakuwa ni taa yetu kwenye kiza hapa duniani. Lazima tuanze mimi na wewe. Kama hujaanza basi lazima uanze, uonyeshe juhudi yako na kile ambacho maana uonyesha juhudi fulani kuhusiana na Qur'ani, basi uone kwamba bado watakiwa uonyeshe zaidi zaidi ya pale. Na siku zote mvua ambayo ni kubwa basi huanza na matone madogo madogo ya mvua. Kwa hiyo hata kama manake usiangalie kwamba zimebakia kurasa ngapi za Qur'ani, ule mwanzo wako hata kama ni kurasa moja, basi anza leo, manake hata kama ni hiyo hiyo kurasa moja. Kwa kuomba Allah tujalie mema tuweze kuyafuata na mabaya tuweze kuepuka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walait tabarakta rabbana wa ta'alait. Allahumma inna nas'aluka min khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka 'abduka wa nabiyyuk wa na'udhu bika min sharri ma 'adha bihi 'abduka wa nabiyyuk. Allahumma inna nas'aluka.